Amiri, ligi imetamatika. Msimu wa 2023-24 umetamatika. Kwako wewe, nini ambacho ulikiona ni kitu kizuri katika ligi ama kipi kinatakiwa kilindwe kisipotezwe?
Kwanza nadhani ligi ni nzuri, ligi imekuwa nzuri na imekuwa bora zaidi. Ukizingatia wadhamini wameweza kuweka kwanza pesa nyingi na pia changamoto imekuwa ni nzuri katika ligi. Ukiangalia kila timu inakuja ni vizuri. Hata ukiangalia mechi mpaka zinakwenda mwisho, watu wanaenda kutafuta bingwa mwishoni na kutafuta mfungaji bora mwishoni. Inamaanisha kwamba ligi yetu imekuwa ni nzuri. Kitu cha kushukuru, nachoomba kwamba wajaribu kuangalia makosa ambayo yapo waje kuboresha zaidi, kuwa bora zaidi ya msimu.
Wewe ni mlinzi wa zamani, ulikuwa ukicheza nafasi hiyo. Kwa klabu ya Yanga wanakwenda kuachana na mlinzi wao Joyce Lomalisa Mutamba. Unaona ni wakati sahihi wa Yanga kuachana na Joyce Lomalisa na kumwamini Nickson Kibabage?
Kwanza Lomalisa ni mchezaji mzuri. Ukizingatia nafasi alikuwa anacheza, anacheza vizuri na alikuwa nadhani anaisaidia timu katika nafasi yake ambayo alikuwa anacheza. Nikizungumzia mimi binafsi sikupenda Lomalisa kuondoka kwa sababu ni mchezaji mzuri. Lakini kwa upande wa pili hilo linakuja swala la uongozi na mkataba na mchezaji ulikuwaje sijajua. Lakini all in all Kibabage ni Mtanzania, kijana ambaye anatakiwa tumkuze ili afikie level kina Lomalisa na afikie level kubwa. Afikie level ya kusaidia. Ameshatoka katika ujana, sasa ni mchezaji mkomavu kwa sababu ameshacheza ligi zaidi ya misimu miwili mitatu.
Ukiangalia timu nyingi, ukitoa timu nne za juu, timu nyingi zimemaliza ligi zikiwa na magoli machache ya kufunga na zikifungwa magoli mengi zaidi. Unafikiri ni shida iko wapi hasa katika maeneo ya ulinzi kwa timu zetu nyingi?
Tofauti nimeona kwanza mimi nautazama mpira kama kwa sasa hivi kama mwalimu najaribu kuangalia jinsi gani ya kuweza kusaidiana na mwalimu ili tuweze kufika mbali. Mimi ni mwalimu, so naangalia mpira kwa nyanja tofauti sana. Najaribu kuzungumzia timu nyingi ambazo nimeangalia, unakuta hawana falsafa ya kujenga defensive line, kwamba wanaanza wenyewe kutengeneza timu kwa pamoja. Timu unapotengeneza lazima unakuwa una style zake za kutengeneza. Unaanza back, unakuja midfield, alafu unakuja na sehemu ya straight. Ndio maana ukiangalia timu nyingi zinafunga magoli mengi kwa sababu hawana utaratibu mzima wa kutrain watu defensive line inakuwaje.
Kwa mfano, kwa timu kama Singida Fountain Gate ni timu ambayo ilisambaratika kuna muda fulani na baadaye imemaliza ligi katika nafasi zaidi ya nafasi ya 10. Wewe ukipewa nafasi katika build up ya Singida Fountain Gate na timu nyingine za kariba hiyo, yaani za madaraja ya kati, unafikiri kwamba nini kinahitajika kujenga build up zao?
Kwanza nadhani Singida nimeiona ikicheza, walikuja Mwanza wakacheza, nikabahatika kuwaona katika mechi zao ambazo walikuwa wanacheza hapa. Kama nilivyozungumza mwanzoni, timu nyingi bado hazijaweza kutengeneza aina gani ya kudefense. Nakumbuka wakati mimi nacheza nilikuwa na kocha Brazil alikuwa Maximo. Nimejaribu kuangalia style ya aina yake ya kucheza, bado timu nyingi inakosa kwamba mnaweza kushinda goli moja na msifunge, jinsi gani ya kudefense. Timu nyingi zinakosa walimu wa kutrain defensive line. Na ndio maana unaona tatizo hili litaendelea zaidi. Timu nyingi zinafungwa, ni rahisi kuzifunga timu za Kitanzania kwa sababu hazina utaratibu mzima wa kujenga defensive line. Hata nyumba inaweza kujengwa na foundation. Kama foundation haitakuwa nzuri, nyumba hata ukijenga ghorofa itacheza tu, itaipa hivi. So ni vizuri unapoanza kutrain, unaanza kutrain back line.
Umesema timu nyingi hazina walimu ambao wanaweza kujenga defensive line. Kwa hiyo unashauri kwamba kama inawezekana timu hizi zisajili makocha wengine.
Hapana, simaanishi kwamba walimu hawapo, wapo walimu, lakini nadhani unajua kwetu huku sisi mara nyingi walimu wanachukua timu ikiwa tayari ipo katika season, au wanachukua timu hana muda nao mrefu katika kuiandaa timu. So mwalimu kupata muda wa kuandaa timu kuanzia labda wiki mbili, wiki tatu inakuwa ni ngumu. Unakuta timu tayari unapewa timu ipo kwenye ligi. Utaanza uwezi kuanza mfumo wako. So walimu ambao wanakuwa na mida, unaona kabisa timu zao zina defensive line nzuri, wana midfielder wazuri na wana sehemu ya washambuliaji wazuri. Wapo walimu ambao wanafundisha vitu hivyo kama kwenye mpira, unaviona kabisa kwamba timu iko strong kuanzia nyuma, katikati pamoja na mbele. Wapo walimu wa Tanzania ambao wana elimu hiyo.
Kulingana na wewe ulivyotazama mpira ligi nzima, msimu mzima wa ligi, unafikiri kipi kinaweza kikawa ni kikosi chako bora zaidi?
Kikosi bora kwa sasa hivi nitazungumzia ni Yanga kwa sababu ndio kikosi ambacho hakijafungwa magoli mengi na ingia ambacho kimefunga magoli mengi. Na ndio mabingwa wamecheza consistency. Ukiangalia Yanga wamecheza consistent mechi zaidi ya 5 6, wanashinda kwa idadi kubwa ya magoli, pia wanawaruhusu kufunga. So kwa timu bora ukiniambia nitachagua Yanga kwa sababu ni timu ambayo ina vigezo vyote vya kuwa timu bora.
Ukiachana na Young Africans kwa selection ya wachezaji kwamba huyu umemtoa Namungo, huyu umemtoa Simba, huyu umemtoa Azam, unaona 11 yani 11 yako ni ipi? Ukianzia na nafasi ya mlinda mlango.
11 yangu ninayo, sasa nilikuwa nataka nikutajia uli.
Ya, unitajie.
Yeah, kwa kweli nimeangalia mechi kwa nachanganya foreigners pamoja na yeah.
Yes.
Mimi golini nitamweka Diarra, fullback ya kushoto nitamweka Shabalala, fullback ya kulia nitamweka Yao Kouassi, katikati hapa nitamweka Bangala, nitamweka pamoja na Baka. Namba 6 nitamweka Aucho. Namba 7 nitamweka, kuna kijana mmoja yuko anacheza IF, nadhani sio Mtanzania yule. Anacheza sehemu ya katikati ya midfield.
Yeah, namba 8.
Namba 8 nitamweka Fei. Namba 9 nitamweka kijana Mzizi. 10 Azizi. 11 Yahya Zayd.
Yeah, Bin Zaidi.
Ya bin Zaid.
Kuna wachezaji kama Ley Matampi amekuwa ni mlinda mlango mzuri akiwa na clean sheet nyingi zaidi ya Diarra. Kwa nini hujapendelea yeye kumweka goli?
Kutokana na aina ya mimi ambavyo nahitaji timu itoke kuanzia nyuma, sababu ya aina ya wachezaji ambao nawahitaji mimi ndio nimewataja. Napenda Diarra kwa sababu Diarra footwork yake nzuri, na mpira wa sasa hivi hatuna last man, last man ni goalkeeper. So lazima goalkeeper awe na ni mzuri kwenye mikono na pia footwork yake iwe nzuri.
Dickson Job na Che Fondoh Malone wamekuwa ni walinzi wazuri wakati, tunaweza tukasema hivyo. Kwa nini wewe kwenye kikosi chako usingependa wasitokee?
Mara nyingi kwa mimi ni wachezaji wazuri, lakini hata kama ningemchukua Dickson Job nadhani nitamwanzia kwa, ataanza kwa pembeni kutokana na aina ya size yake alivyo. Mara nyingi mimi napenda di beki wakati wawe watu warefu kutokana na aina ya mpira wa sasa hivi.
Wewe ni mwalimu, huwa ni muumini wa mfumo upi katika kufundisha kwako?
4-3-3 na 4-4-2 diamond system.
Kwa nini unapenda kuzitumia 4-3-3?
Napenda kuzitumia kwa sababu nimesha hata mimi wakati nazicheza ndio nilikuwa naona zinakuwa manufaa kwa ushindi.